Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? This is Lokoma's Update na mimi hapa Miss Teddy Patrick, unaweza kunipata hivyo pale Instagram. So today bwana, kwenye Lokoma's Update tuko na update kuhusiana na Ray C Kiuno bila mfupa, alikuwa anajulikana hivyo zamani, ambaye kwa sasa anaishi nchi za nje. Ray C amesema kwamba yeye sababu za kwenda kuishi nchi jirani na kuepukana kabisa na kuishi hapa Tanzania ni kutokana na kwamba alikuwa anahitaji utulivu wa akili. Ni sawa alikuwa na matatizo hapa na pale akapona, lakini baadaye akawa sawa, akaanza kutoa na nyimbo, lakini bado alikuwa anaona hayuko sawa, yani kuna kitu hakipo sawa kiakili. So akamuomba sana Mungu kwamba amsaidie aweze kupata nafasi ya kwenda kuishi nchi tofauti na Tanzania. So katika kuishi nchi tofauti na Tanzania ndipo alipopata amani na kuwa na furaha zaidi. Kikubwa zaidi, Ray C anamshukuru sana Mungu na kusema kwamba Mungu amemtetea, amempigania, kwa sababu mpaka kufikia kupata nafasi ya kwenda kuishi nchi za nje ilikuwa ni ndoto yake. Mwisho wa siku Mungu ameifanya kuwa kweli. And of course sasa hivi Ray C yuko na maisha mazuri na ana mtoto, in case you don't know. So tumsikilize hapa Ray C anasema.
Jua labda ilikuwaje mpaka nikaamua kuondoka Tanzania. Kama mnavyojua mimi nilipitia matatizo, mtihani mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kusimama tena. Nika 2018 hapo 17 nikarudi zangu studio, nikaanza kurekodi, kufanya kazi, umeona, nikatoa nyimbo, lakini bado nilikuwa sina amani ya moyo. Yaani nilikuwa nahitaji kuheal, kupona kwenye moyo. Unajua unaweza ukapona tu physically, lakini moyo bado una mambo mengi. Kwa hiyo nikasema mimi kupona yani kwenye moyo, yani nipate amani ya moyo, inabidi niondoke hapo. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuona yani sawa nafanya vizuri, nimerudi vizuri, lakini bado watu kama hawanichukulii serious, umeona eh? Nikaona unajua nini? Huwezi kuibembeleza heshima. Itakuja tu. Itakuja tu. Sasa kwa muda huo wakati najitafuta nikasema no. Mimi ni mtu wa masafari, mimi nishasafiri sana, mimi nishazunguka sana dunia. Mimi ni Ray C bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu kanitoa, Mungu. Watu wamesema, lakini mimi Mungu amenitoa kwenye shimo. Atakuwa na sababu na mimi. Nilipiga goti nikamwambia Mungu naomba unitoe kwenye nchi.
I hope you hear that. So Ray C design kwamba sasa hivi amegrow na kugrow na kugrow. Kiasi kwamba ana furaha, ana mtoto wake, maisha yamekuwa mazuri. Yani kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba alikuwa anamuomba sana Mungu apate nafasi ya kuweza kuishi nchi tofauti na Tanzania ili aweze kugrow na kuweza kuwa amebadilisha akili yake na mtazamo wake na mawazo yake. So kwa hili Ray C amefanikiwa, shout out to her, na amegrow vizuri kama mnavyomuona hapo. So this is Lokoma's Updates zilizoandaliwa na mimi Miss Teddy Patrick kwenye hii hapa Lokoma TV. Cha kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu ya Lokoma TV ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. Yani tunapokuwa na Lokoma TV tukipandisha zetu ile updates ambazo wewe uzifahamu, basi na wewe unakuwa tayari ushazifahamu kupitia Lokoma TV. Unaweza kufuata pale Instagram as Lokoma TV as well. Bye bye.